Licha ya mfumo wa ugatuzi nchini kuwa na nafasi ya vijana kujiendeleza kibiashara kwa kupata kandarasi kutoka kwa serikali za kaunti na vilevile ile ya kitaifa, vijana wengi wanakosa kunufaika na nafasi hizo kutokana na masharti magumu. Ni kauli ya kundi moja ambalo liliandaa hafla ya kutoa hamasisho kwa vijana katika kaunti ya Busia. Kwa mara nyingine, Robert Malala kutoka Busia anakamilisha taarifa hii.
Ni kauli yake mkurugenzi wa shirika la mikopo la Green Agriventures Benedict Muyomi, ambaye amesema kuwa vijana wengi wanania kupata mikopo na kujiendeleza, japo wanaitishwa hati miliki za mashamba pamoja na masharti mengine ambayo yanawazuia, hali ambayo inayopelekea kusalia kuhangaika.
Ukiangalia Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund, zile regulations ambazo wameweka mingi ni nzuri, lakini saa zingine bado zinatatiza vijana kuaccess hii mikopo. Na kitu kimoja ambacho kingefanya ili youth waweze kubenefit na kutokana na fabric ya kijamii ni kukubalia vijana ambao hawana assets za kupeana waweze kupata guarantors ambao wanaweza peana assets zao. Na jambo hili litasaidia vijana kujua kuwa tabia yako, uaminifu wako na mienendo zako katika jamii ni asset na ni guarantee kivyake, kwa sababu hatuwezi zungumza juu ya vijana kuleta assets kama magari, mashamba, wengine hawajapata kupewa hata mgao wao nyumbani, lakini bado wako na uwezo wa kunawiri kibiashara.
Akiongea mjini Busia wakati wa warsha ya kupeana mafunzo kwa baadhi ya vijana ambao wanajihusisha na mashirika ya uhamasisho na kukuza talanta kwa vijana chini ya ufadhili wa shirika la Border Hub, Muyomi ameelezea kuwa njia pekee ya kusaidia vijana kujikwamua ni kuwapa uhamasisho wa kufungua kampuni na kujiunga na mashirika.
Ugatuzi umekuja na rasilimali mingi sana katika majimbo yote Kenya, lakini rasilimali hii haiwafikii vijana na kina mama ambao wako vitongojini. Kwa hivyo jukumu langu na lengo langu hapa ni kuwaelimisha waweze kujua ni opportunities gani ziko na ni njia gani wanaweza tumia mikopo ya aina mbalimbali ili waweze kujiendeleza. Ukiangalia kama hapa Busia, upotovu wa vijana umezidi. Hapo awali kumekuwa na migogoro kati ya vijana na polisi, jamii, watu wanakuwa na migogoro kwa sababu ya vijana wanaotumika vibaya, hasa na wanasiasa, kwa sababu ya shilingi chache kabisa. Unapata shilingi 200 zinafanya kijana ambaye hana riziki aina yoyote kudhulumu mwenzake kwa sababu ya kutumika vibaya. Na ndipo sasa mimi nikifika hapa nasema kila kijana ana uwezo wa kujisimamia ili tusikuwe na hizi mambo ya illegal gangs, watu kutumika bila kuwa na mwelekeo, na tuweze kujua kuwa sisi ni rasilimali kivyetu, na kutumia hiyo rasilimali inabidi tuwekeze biashara ambazo zitaishi hata zaidi ya miaka 10, ili wengine pia wakija nyuma yetu waweze kufaidika kutoka kwa shirika hizi.
Aidha, mkurugenzi wa shirika la Border Hub ambalo limeandaa uhamasisho huo, Degratius Magero, amesema kuwa ameanzisha mafunzo ambayo yatadumu kwa kipindi cha miezi 6 ili kuwasaidia baadhi ya vijana kuwa na ujuzi wa kuendesha biashara zao. Aidha, Magero ameelezea kuwa kupitia kwa uhamasisho huo vijana wengi watajiondoa kwa hali ya kutumika visivyo na wanasiasa na badala yake kujitegemea kimaisha.
So leo hii ni mojawapo ile program tulianza kutoka International Youth Day ama Youth Week 2020 ambayo tuli identify vijana ambao wanafanya mambo kadhaa katika community zao within Busia na tukawa assess, tukawa vet, baadaye wakapata kuzawadiwa. Lakini sasa for the next, kutoka mwezi uliopita kuendelea sasa hadi the next 6 months, wana engage kwa program inaitwa Community Youth Champions Fellowship. Tunataka kuwawezesha kuregister formally ile organizations ama initiatives wako nazo, na pia kuwapa uwezo wa kupata partnerships, funding na pia kugrow, sababu tunataka Busia na vijana wa Busia wainuke ili waweze kucompete both at a national level and global level. Na tunajua kuna opportunities kadhaa ambayo vijana wako nazo, na tumesema hatutaki vijana waendelee kucomplain kwamba oh, hatujapata tenda, oh, hatuwezi pata sijui AGPO, access to government procurement opportunities, when in real sense hawa vijana hata hawajaregister organizations zao wala hawajajiunga kwa vikundi ambazo zina Julikana.
Nelly Asere pamoja na Eugene Buluma ni baadhi ya vijana ambao wanapokea mafunzo hayo.
As a youth, sometimes people don't take you seriously because they think you're young or you have no idea what you're doing. And another thing is most of us are not employed. So running these initiatives or organizations has not been easy without exactly funding. But now with the training, you can be able to walk to a table as a young person and speak in a way that even the older guys can take you seriously and fund your organization and also be part of the change we are making in our communities.
Kutokana na hiyo tenda, najua hiyo tenda iko 30% ambapo ni ya youth docket. Na kwa upande wangu, saa zingine sisi kama vijana tunapata changamoto kuwa hatuwezi kuchukua hizo pesa kwa sababu kitu ya kwanza, kijana ni mtu ambaye ni barubaru na ana shughuli mingi. Kumpea pesa utashangaa, anapeleka pesa wapi? Kwa sababu hatuna kitu dhabiti ya kuonyesha kuwa hii ni kitu nafanya na nimekuwa nikifanya. Utaniambia kuwa nimesaidia huyu kijana na like umemsaidia under which group? Umemsaidia kama Eugene, lakini ukimsaidia kama The Art Farm ambapo imerejistiwa na serikali, kila kitu iko sawa, unajua utapata.
Kongamano hili limenuia kusaidia vijana kuweza kuwa na tajriba ya kufungua kampuni au kujiunga na mashirika ambayo yatawezesha kufanya biashara na serikali ya kaunti na ile ya kitaifa. Hii ni njia moja ya kusaidia vijana kujiondoa katika minyororo ya umaskini. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji, kilicho na mwanzo siku